Harmonize ameachia ngoma yake ambayo amemshirikisha H-BABA na Awilo Longomba, mkongwe kutokea nchini Kongo, ambaye unafahamu yupo Tanzania kwa ajili ya masuala ya movie. Na wiki hii kurudi nyuma huko ulishaona hizo dalili za wawili hawa kufanya ngoma, Harmonize mwenyewe akiwa na tease kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ngoma itatoka, na alisema kwamba Ijumaa hii kwa maana ya saa 4 za hapa Tanzania ngoma hii tayari ingekuwa imeshatoka. Na kweli amefanya hivyo, tayari imekwisha toka audio, bonge moja ya ngoma kiukweli. Nadhani vile vipande ambavyo tulikuwa tunaviona Instagram vifupi alivyokuwa na share Harmonize, ilikuwa tu ni kama kitu kidogo cha kile ambacho kilichopo ndani kwenye ngoma hii ambayo inaitwa Attitude. Na ngoma yenyewe kamili tumekwisha sikiliza, ni ngoma fulani kali sana kiukweli. Sasa hivi inakimbia sana kwenye akaunti yake ya Instagram, mpaka naangalia hapa ilikuwa inakaribia kufika nusu saa, ikiwa na zaidi ya views 60,000. So can you imagine, ni namba kubwa sana ambayo inaipata ndani ya muda mfupi. Nafikiri ni attention ambayo Harmonize alitengeneza na watu wengi wakawa na hamu kubwa sana, especially mashabiki zake, wa kusikia ni kitu gani ambacho amekifanya kwenye ngoma hii Attitude. Wamefanya vitu vingi sana humu ndani kiukweli. Harmonize akiweka unyama wake kama ambavyo tunamfahamu, amekuwa ni mzuri sana kutengeneza muziki aina mbalimbali, na kwenye hii pia ameprove hilo kwamba ana uwezo wa kubadilika, akafanya dance, akafanya pure bongo flavor, akafanya muziki wa aina yoyote ule, na ni kweli talent hii amebarikiwa sana Harmonize. Lakini pia kumrudisha H-BABA ambaye tunafahamu alikuwepo, ingawa kuna muda ametiza sana ngoma zake zikawa hazitoki, though kuna ngoma alishaitoa ina kama miezi kadhaa tu nyuma, lakini hii inaweza kusema itamrudisha zaidi kwenye game kwa kasi kubwa. Nakumbuka hata yeye mwenyewe aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram akimshukuru Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Lakini Awilo Longomba, mkongwe kutokea nchini Kongo, kwanza tu kuweza kushiriki kwenye project kubwa kama hii, wadogo zake H-BABA na Harmonize, na yeye mwenyewe nadhani alikuwa na furaha kubwa sana kuonekana kwamba vijana wa sasa hivi pia wanathamini ama kuelewa mchango wake kwenye muziki wa Kongo na Afrika kiujumla, au sio? Sasa alichokifanya Awilo Longomba humu ndani ni kurudia baadhi ya vipande vya ngoma zake za zamani. Amerudia vipande tofauti tofauti, ukisikiliza kwenye verse yake utaelewa hivyo, vipande vingi sana unavifahamu, na hii inaweza kusema ndio inatengeneza ile test nzuri hata ya mashabiki zake wa zamani waliokuwa wanamfahamu au kumfuatilia kukumbuka, ni kama anawakumbusha zamani. Sisi wengine ambao tumekuwa tunasikiliza ngoma za Awilo, kuna baadhi ya vipande nikisikia tu nakumbuka, oh, mwaka fulani ngoma hii ilihit sana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema Awilo Longomba alichokifanya humu ndani ni kuturudisha nyuma, tume throwback kidogo hivi na kupata ladha ya muziki wake wa zamani. Kwa hiyo kiukweli ni ngoma fulani hivi amazing sana. Attitude imetoka tu audio video, nafikiri ata drop hivi karibuni.
Attitude. Unasema tude mbele. Attitude. Mpaka sasa hivi ina dakika 26 na ina watazamaji zaidi ya 70,000. Speed yake mzee sio ya nchi hii.
Noma.
Inakimbia sana. Na mimi bwana kwenye wimbo wa msanii ambacho pia napenda sana kusikiliza, cha kwanza kusikiliza ni aina ya mdundo. Huyu jamaa alipiga beat humu ndani, ameua sana mzee wangu. Yaani ni beat ambayo kiukweli ukiisikiliza inachezeka, haikuchoshi. Kwa hiyo kwa kwanza kwenye mdundo wamefanikiwa katika hilo.
Yeah.
Kwa hiyo hapo na hapa 100% kabisa. Lakini pia kuna wakati baadhi ya wadau wa muziki kwa wanasema kwamba wasanii wa Tanzania kuna ile shida ya kuwa na melody kali. Unaona, hiyo ni ugonjwa ambao unakuta kwa wasanii wengi, wanaachia ngoma lakini ukisikiliza masikioni haikupi ladha, haina ile melody kali. Lakini hii wana Attitude bwana humu wameua sana, yani na ngoma na melody kali kinoma. Kwa hiyo ukiangalia beat iko sawa 100%. Ukija kwenye melody wameua vile vile. Lakini pia hata Harmonize alivyoanza, unajua Harmonize ana uimbaji fulani hivi ambao ukiusikiliza unakuwa unakupa raha au kuchosha, lakini pia ni rahisi kuushika. Yaani mashairi yake ni rahisi kuyakamata na kuimba naye. Lakini pia ndugu yetu H-BABA hajaimba sana, yani kaimba tu kidogo lakini kafanya kikubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi kwa sina wasiwasi na Harmonize, lakini pia hata kwa mkongwe ya Awilo. Lakini H-BABA tunaelewa sometime kwenye muziki yupo, sometime hayupo. Kwa hiyo kwa namna kumsikia kwenye Attitude atafanya nini sana. Lakini kiukweli unaona kabisa kwenye verse ya pili ameachiwa, ameimba kidogo tu lakini amefanya kwa uzuri sana. Kwa hiyo kwa upande pia wa H-BABA ameua, amemaliza. Lakini pia kwa mkongwe kama unavyosema, ngoma zake amerudia baadhi ya mashairi yake ya zamani na akiimba kwa kiza chini kidogo. Unajua ngoma yake ya zamani ukisikiliza alikuwa akiimba kwa nguvu sana ile akiwa anaimba kwenye kiza juu, lakini humu kidogo ametambaa Kama anaogelea hivi, afu na beat ikiwa inapiga vile inamsindikiza, imekuwa bora sana. Kwa hiyo kiukweli ni ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu, na nimegundua kwa nini Harmonize alikuwa akishare baadhi ya teaser kwenye hii ngoma, akiposti cover tangu majuzi, akiwapa watu utayari kwamba kuna ngoma inakuja inaitwa Attitude. Na kiukweli yeye mwenyewe kabla ya kutoa hii ngoma kwa watu alishaona ni ngoma kali. Unajua msanii mwenyewe anaisikiliza na wadau wake wakiwa studio, na wanaona kabisa kwamba hii ngoma sio ya kawaida.
Alikuwa na confidence yani kuipa promo kubwa na nini, unaelewa, kwa sababu tayari ana uhakika kuwa ngoma yake ni kali.
Yeah. Yeah.
Lakini Harmonize naweza kusema amejaribu kuwatengenezea mashabiki zake. Unajua mara nyingi sana ngoma nyingi za Kiingereza mashabiki huwa wanashindwa kuzielewa, especially wa Tanzania wengi ambao tunafahamu lugha ya Kiingereza bado ni changamoto kutokana na kwamba namna ya kupronounce maneno na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa Harmonize kuna namna ambayo ameiweka, nadhani wabongo wanaipenda sana the way ambavyo wana pronounce maneno yake. Kwa mfano mzuri kwenye ile ngoma All Night, Shido Shido ikawa ni kama msemo shidoana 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 shidoana.
Yeah.
Hata Instagram unakuta wamempa kama AKA mpya. Sasa hivi kwenye Attitude, kuna mstari ambao unasema kwamba I want to show them my attitude. Lakini anavyoitamka kwamba I wanna show them them attitude, yani namna ambavyo anaitamka ni rahisi sana, huwezi ukahangaika sana kwenye kupronounce na vitu vingine kama hivyo. Attitude maana yake nini? Ni mtazamo, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba nataka niwaonyeshe mtazamo wangu na vitu kama hivyo.
Yeah.
So kiukweli ni vingi sana ambavyo vipo humu ndani, na nadhani watu watacheza sana kwa sababu kama unavyoelewa ni dance fulani amazing imefanyika humu ndani.
Mwanzo mwisho ni kuruka tu.
Midundo ile, kuna ile namna kiki zina stop, zinakuja zina stop. Kwa hiyo wale wazee wa kukata mauno nadhani mambo yenu Na wewe ni mzee wa mauno, nikafikiri ala.
Mambo yetu tupo. Tupo. Lazima tuwe. Kawaida. Kimya kimya ile, kimya kimya. Jamaa kapiga kikongo humu ndani. Si Kilingala hiyo.
Yeah, kuna sehemu kaimba Kikongo, Kikongomani.
Kanyosha.
Yeah, kwa hiyo ni unyama fulani ambao umeonekana humu ndani. Anyway, tutasubiri kuona video kwa sababu tayari imagine ina dakika 31 sasa hivi ikiwa na zaidi ya views 81,000. Ngoja tuone speed.
Inapiga laki ndani ya
Inaweza kafikisha laki kwa lisali moja na zaidi pengine.
yeah.
Tuone kama speed hii itapungua ama itaendelea kuwa hivi. Basi kama itaendelea kuwa hivi, anaweza ikawa ni ngoma yake ambayo imeweka record kubwa kwa muda, kwa kupata views nyingi ndani ya muda mfupi katika ngoma zake zote.
Yeah.
Maybe kama haita stop, kama speed hii itaendelea.
Yeah, bwana.
So let's wait and see. Umeitazama ama umesikiliza? By the way, sio kutazama, kusikiliza, au sio? Kwa sababu video haijatoka.
Yep.
Umesikiliza Attitude ya Harmonize, una mtazamo gani? Ama kama bado hujasikiliza, ukipenda ipo kwenye YouTube channel yake, wewe kama shabiki yake unaweza kaenda kuisikiliza huko, au sio? Sisi tumeweka kidogo mtazamo wetu kutokana na kile ambacho tumekisikia, lakini nadhani tutakuwa tuna mengi ya kuzungumza baada ya video ya ngoma hii kutoka, kwa sababu Harmonize alitease kipande kifupi sana kwenye Instagram yake ikiwa inamuonyesha cha video. Kwa hiyo tunaelewa kwamba alichokifanya humu ndani ni kucheza. Wamechezaje tutayafahamu hayo yote baada ya video ya Attitude ama Attitude kuwa imetoka rasmi.
Attitude.
Anyway, subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.